Oye! Wiki ya usalama barabarani hoye! Nawashukuru. Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Waziri Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Arusha na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa mliopo hapa, waheshimiwa manaibu mawaziri ambao mmoja ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamis Chilo, lakini pia makamu mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, naibu waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Geoffrey Kasekenya, mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu yetu Mheshimiwa John Mongella, pamoja na wakuu wa mikoa jirani. Nimemuona Adam Malima wa Tanga, nimemuona Stephen Kagaigai Kilimanjaro, lakini pia yuko Nyerere wa Manyara. Waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wa Arusha, lakini pia wabunge wengine mliotoka jirani, nimemuona kakaangu Ole Sendeka, lakini pia na wabunge wa EALA mliopo hapa, nikimtambua kwa namna kipekee mbunge wa jimbo hili mwanangu Gambo. Mheshimiwa Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini, Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Nyakoro Sirro, pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini, wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Arusha, viongozi wetu wa dini mliopo nasi hapa, viongozi wa vyama vya siasa, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa Usalama Barabarani na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, kamishna msaidizi mwandamizi Afande Mutafungwa, afande kwa wengine Mutafungwa, mwakilishi wa WHO Tanzania, wajumbe wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Arusha, wajumbe wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Arusha, wajumbe wa kamati za usalama barabarani wa mikoa yote nchini, kwa sababu haya ni maadhimisho ya kitaifa na wengi sasa wanatuangalia kupitia vyombo vya habari. Ndugu wadhamini wa shughuli hii, wageni waalikwa wenzangu, wanahabari, mabibi na mabwana, niungane na wengine kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru, naomba mniruhusu nami kuongeza sauti yangu pamoja na wenzangu waliomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kuweza kujumuika nanyi leo. Kama mlivyosema kwenye taarifa yenu kuwa hii si mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye maadhimisho haya. Mwaka 2017 nilimwakilisha hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika maadhimisho haya mkoani Kilimanjaro. Na kwa taarifa mliosoma, haya ndiyo yalikuwa maadhimisho yenu ya mwisho, yale ya Kilimanjaro yanafuata haya. Sasa sielewi mna makusudi gani, kule nilikuwa mimi, hapa niko mimi. Lakini Mungu awabariki. Nawashukuru sana kwa kunialika kushiriki nanyi. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa mkoa na wananchi wa Arusha kwa mapokezi mazuri na kujitokeza kwenu kwa wingi leo. Ni ishara tosha ya utayari wenu wa kukabiliana na ajali za barabarani. Hongereni sana waandaaji wa maadhimisho haya kwa maandalizi mazuri, na niwashukuru wafadhili wote waliojitokeza kuhakikisha shughuli hii inafana. Kwa vikundi vya burudani, Watoto wetu wanafunzi, lakini tumemsikia Mario, ingawa Mario anawaambia wenziwe ule unywaji ni mtamu, lakini ye hanywi. Kwa hiyo muangalie vizuri hapa, anayekupa message akakisifia kitu na ye afanye. Kama ye hafanyi, muulizeni kwanza kwa nini. Lakini pia nimemuona Konde Boy, tembo, na kwa kifua kile kweli ni tembo. Lakini niwashukuru pia wengine wote watakaopanda jukwaani kwa ajili ya burudani mbalimbali. Kwa hiyo kwa vikundi vyote tunawashukuru sana kwa ujumbe na mafundisho ya namna tofauti tofauti mlivyoweza kutufikishia kuhusu upunguzaji wa ajali za barabarani. Ndugu mwenyekiti na ndugu wananchi, nimependezwa sana na kauli mbiu yenu isemayo jali maisha yako na ya wengine barabarani. Kauli mbiu hii mbali na kuwa inajitosheleza, pia ndiyo msingi wa kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama muda wote na kwa watu wote. Jukumu la kuhakikisha usalama barabarani ni letu sote na linaanza na kila mmoja wetu kuhakikisha na kuwa makini pamoja na kuhakikisha matumizi sahihi ya barabara. Niseme kuwa kila mmoja wetu anatakiwa kuwa na nidhamu na utamaduni wa kufuata sheria na vile vile kuwa askari wa mwenziwe barabarani. Na kwa maana nyingine, tunapokwenda au tunapotumia barabara ni mtindo wa linda barabara ni kulinde. Utakapoilinda vizuri barabara, anayeendesha mwenzio atakulinda. Mwenda kwa miguu, utakapotumia vyema barabara, anayeendesha chombo atakulinda. Nafarijika kuona kwamba mbali na jukumu kubwa la jeshi la polisi la kulinda raia na mali zao, pia jeshi hili limeendelea kuzifanyia au kuzifanya barabara zetu kuwa sehemu salama ya kupita ili kuendesha au kuendeleza shughuli mbalimbali zinazochochea na kukuza uchumi wa nchi. Ni jambo la kusikitisha na kuhuzunisha kuona kuwa ajali za barabarani bado zimekuwa zikigharimu maisha ya Watanzania wengi, mbali na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuwekeza kwenye miundombinu bora ya barabara. Vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa wamekuwa wahanga wakubwa wa ajali hizi. Ingawa kuna dalili ya hali ya kupungua kwa ajali hizi, lakini bado takwimu zilizosomwa hapa na SACP Mutafungwa bado hazitoi taswira nzuri kwa nchi yetu. Ndugu zangu, takwimu zile ukizitazama na kuzisikiliza vizuri zinaonyesha kwamba 90% au zaidi ya 90% ya ajali za barabarani husababishwa na makosa ya kibinadamu kama vile mwendo kasi, uendeshaji wa hatari, kuovertake kwa lugha rahisi, lakini ni kulipita gari lingine bila kuwa na hadhari na katika maeneo yasiyoruhusiwa, vile vile kutovaa mikanda au helmet, uzembe wa dereva na uzembe wa tembea kwa miguu. Uendeshaji wa vyombo chakavu au vibovu vyenyewe huchangia 3.2% ya ajali, na hali mbaya au ubovu wa barabara na hali ya hewa kwa maana ya vumbi, ukungu, utelezi au moshi huchangia 1.3%. Kwa takwimu hizi ni dhahiri kwamba matatizo bado yapo kwetu sisi binadamu. Takwimu zinaonyesha pia kuwa waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda bado ni miongoni mwa kundi kubwa linalosababisha ajali hizi. Mkiangalia takwimu zilizosomwa, mtaona kwa kipindi cha miaka 5 jumla ya wapanda pikipiki 2220 wamepoteza maisha kutokana na ajali za barabarani na majeruhi 4202. Hii ni sawa na kusema kwa mwaka mmoja ndani ya kipindi hiki tumepoteza vijana 445 kwa mwaka wanaoendesha bodaboda peke yao. Na mahospitali yetu yalikuwa na vijana 850 kila mwaka wanaotokana na ajali za bodaboda au wao kugonga wengine au kusababisha gari liue kwa sababu yao. Kwa ndugu zangu, watoto wangu wa Tanzania mnaoendesha bodaboda, kuwa kilele au kinara katika takwimu hizi si sifa njema. Niombe sana jeshi la polisi, mnapoendesha elimu ya usalama barabarani, mara nyingi bakini na watu wa bodaboda. Tena kila mkoa waelewe nini wanapaswa kufanya barabarani. Wachangiaji wengine wakubwa wa ajali za barabarani katika kipindi angalau cha miezi 9 hii ya mwaka huu ni madereva wa magari binafsi ambao wamesababisha idadi ya ajali 535, matroli ya trela 209, mabasi ya abiria ajali 148 na daladala ajali 142. Ndugu zangu, ili tuweze kuendelea au kudhibiti ajali, nielekeze yafuatayo. La kwanza ni swala zima la elimu. Niwapongeze jeshi la polisi, mnajitahidi sana kutoa elimu kwa umma sana sana sana, na tunawaona. Lakini pia idadi ya vipindi mlivyoendesha kwa kila baada ya muda imeongezeka sana. Mwaka huu vipindi ni vingi sana vya elimu ya matumizi mazuri ya barabara kwa umma. Lakini pia niseme muweze kuendelea kutoa elimu zaidi ili kupunguza kwa kasi kubwa idadi ya makosa hatarishi na ajali. Nimepitia takwimu zenu za utoaji wa elimu na tumemsikia Afande Mutafungwa kwamba idadi ya ajali zimepungua, na nimefarijika kuona kwa takwimu hizi zimeongezeka katika makundi mengi, takwimu za kutoa elimu. Wanafunzi wengi wengi wengi, madereva wa malori na bodaboda pia, ingawa bado wao kasi ya ajali kwao ni kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa mfano wa takwimu za vipindi vya redio zimeongezeka kutoka idadi ya 1625 mwaka jana hadi kufikia 2284. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 40 kama alivyosema. Lakini pia kwa kutumia runinga mmeweza kuongeza kwa asilimia 47.8. Lakini hapa nitoe rai ndugu zangu kwamba mbali ya kutoa elimu kutumia runinga na vipindi vya redio, mnaweza mkatumia pia mitandao ya kijamii, kwa sababu vijana wengi sasa wako kwenye mitandao hiyo. Pengine hawana muda wa kusikiliza au kutazama kwenye runinga au kusikiliza kwenye redio, lakini mkiwaendea kwa simu zao za viganjani mnaweza mkawafikia wengi zaidi. Kwa hiyo kwanza nitoe rai kwenye suala la elimu. Lakini eneo la pili ambalo linapaswa kupewa msukumo mkubwa ni eneo la utafiti. Kuwekeza katika shughuli za utafiti wa suala la usalama barabarani ili kupata suluhu ya kisayansi na kimfumo ya namna ya kuzipunguza ajali za barabarani kwa kushirikiana na vyuo vikuu, vyuo vya ufundi, lakini pia vyuo vya usafirishaji vilivyopo nchini. Mnaweza kukaa nao mkalijadili kwa upana, mkafanya utafiti na mkaona jinsi ambavyo mnaweza mkalipunguza suala hilo. Suala jingine ni kwamba suala la kusimamia jeshi la polisi, usalama wa barabarani ni jukumu wa jeshi la polisi, lakini jeshi la polisi nao sio malaika. Askari wetu wawe na msaada, wawe ni msaada kwa wananchi na sio kero kwa wananchi. Wananchi wakiwaona wawakimbilie na sio wawakimbie, kwa sababu ajali nyingine zinatokana na hawa vijana wetu wenye pikipiki. Akiona uniform ziko pale anakata kichochoro huko anakokwenda hajui kuna nini, ajali zinatokea. Kwa hiyo askari mjitahidi sana Kuwa wenyewe wa usalama wa barabarani. Muwe rafiki na mnaofanya nao kazi, muwe kimbilio na watu wanaotumia barabara. Lakini pia kuna kero ndogo ndogo zinalalamikiwa kwa askari wetu. Kwa mfano, swala la kushikilia leseni za madereva kwa muda mrefu au kulazimisha madereva kulipa faini hapo hapo wakati sheria inampa muda dereva kwenda kulipa faini, lakini wanang'ang'ana ilipwe hapo hapo. Sasa unajiuliza kuna nini? Lakini jengine ni kwamba kuna ukamataji mwingi wa vyombo. Ukipita vituo vya polisi utakuta pikipiki nyingi zimepangwa na nyingine hazionekani kama zimekamatwa jana na leo. Na utajiuliza kwa nini hizi pikipiki haziondoki pale? Kwa sababu kama ni ushahidi wa makosa, makosa yasikilizwe, kesi imalizike, ahukumiwe mkosa, alafu kazi iendelee. Lakini vyombo vile vinabaki pale muda na muda na muda, vingine unahisi kwamba vimetelekezwa na wenyewe. Sasa nadhani iangaliwe kwa undani kero hizi ndogo ndogo zinasababishwa na nini. Lakini swala jingine hasa kwa afande wa watu, afande Mutafungwa au mkuu wa kikosi cha traffic, swala ni kwamba askari wengi wanapomaliza mafunzo yao kuna lobbying kubwa na maombi na nini kupangwa kwenye kikosi cha traffic. Unajiuliza kwani kuna nini huko? Mbona askari hawendi kulobi na kuomba wapangwe kwenye malindo ya viongozi kwa mfano? Hawaombi kupangwa kwenye malindo mengine, wanapangwa, wanaomba aende traffic au apelekwe bandarini. Unajiuliza kuna nini? Sasa IGP, hebu kaa na wenzio mje kunipa jawabu kuna nini huko. Mimi nilishawahi kuona vijana wamemaliza mafunzo, vijana wa kijijini kwetu huko, wakaja kuniomba sana niwaombee wapangwe traffic. Nikawauliza, wamekuja nyakati tofauti. Nikamuuliza wa kwanza, wewe kwa nini unaomba lazima upangwe traffic? Asa unajua ukienda traffic, maisha yanakwenda haraka haraka bwana, unanyanyuka haraka haraka. Lakini wa pili nilipomuuliza akanambia, bwana, kule kwetu kuna askari traffic anaitwa Cheupe, yeye anaongoza misafara ya viongozi, ana mbwembwe kweli kweli akiwa njiani. Kwa hiyo wa pili aliniambia, mimi namhusudu sana Cheupe, nataka niende traffic nipewe pikipiki nifanye kama Cheupe anavyofanya. Kwa hiyo kwa upande mmoja Cheupe ameinspire vijana wengine waingie, lakini huyu mwingine anasema mimi bwana nikikosa traffic nipangwe bandarini. Kuna nini? Anasema maisha yanakwenda haraka haraka. Sasa IGP, hebu rekebisha hilo. Lakini jengine ni kwamba swala la usalama barabarani halina budi kupewa uzito mkubwa na kuwa ajenda ya kitaifa katika majukwaa pamoja na kuwahusisha kikamilifu wadau au wadau wote katika maendeleo ya taifa, kwa sababu swala la traffic linagusa kila kona. Ajali hizi huwa hazichagui zimuondoe nani zimuweke nani. Ikitokea imetokea tu, wala haichagui, na ikiamua kuondoa inaondoa tu, wala haichagui. Kwa hiyo niombe sana muipe msukumo mkubwa mkubwa sana na iwe ajenda ya kitaifa. Nimefurahishwa sana nilipopita kwenye mabanda ya maonyesho, nimewakuta vijana wetu wa shule, watoto wadogo, wana uelewa mpana wa upeo kuhusu mambo ya usalama barabarani. Hongereni sana, ningependa hilo liendelezwe, lakini mfanye vijana wa primary kwa sababu ndio msingi, lakini hata vijana wetu wa sekondari, kwa sababu hawa wakitoka shule kuna chombo nyumbani anabeba anakwenda. Kwa hiyo na wenyewe ni muhimu wakawa na elimu hiyo ya usalama wa barabarani. Ndugu zangu, niwatake wadau wa usalama barabarani, wizara, mamlaka, wakala, makampuni na kadhalika, Washirikiane katika suala la usalama barabarani na mapambano dhidi ya ajali za barabarani. Sababu nilipopita kwenye mabanda maonesho kule, nimekuta kuna malalamiko ya hapa na pale. Taboa wanasema lao, LATRA wanasema lao, wengine wanasema lao. Naomba kaeni kitako, muelewane. Ni mazungumzo peke yake ndio yatakayotupeleka vizuri. Ikibidi kubadilisha sheria, tubadilishe sheria. Ikibidi kanuni zibadilike, tubadilishe kanuni. Wote ni Watanzania, wote tunatumikia nyumba moja. Naomba tukae tuelewane na mambo yaende vizuri. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza, pongezi zangu nyingi na za dhati kwa kazi zinazofanywa na baraza. Tena wanafanya kazi kizalendo kwa sababu hawana bajeti maalumu au fungu maalum kutoka serikalini linalowaendesha. Ufanyaji kazi wao unategemea jinsi watakavyogaiwa na wadau. Kwa hiyo niwapongeze kwa moyo huu kwamba wanafanya kazi bila kuwa na bajeti maalum, bila kuwa na uhakika fedha ya kazi yao wataipata wapi, lini na ngapi. Kwa niwapongeze sana. Na nimesikiliza changamoto za Baraza la Usalama ikiwemo hiyo moja, ukosefu wa bajeti, lakini pia vitendea kazi. Ni jambo la kusikitisha kuona kuwa bado mpaka leo mnafanya kazi katika hali hii, na ni imani yangu kwamba tutazungumza na kupata ufumbuzi kule mbele, ingawa nami nina pendekezo ambalo nitalitoa baadaye. Mmenitaka niseme neno hapa ili mioyo yenu ipone. Niseme jambo kuhusu fedha fungu kutoka serikalini. Sasa hilo nitalisema baadaye, lakini nikiwa na mapendekezo. Aidha niseme kwamba katika kusema neno mmekuja na pendekezo kwamba mruhusiwe kutumia nusu ya fedha zinazokusanywa kwenye tozo mbalimbali hizi za ajali za barabarani au makosa ya barabarani, wazo ambalo mimi binafsi siliungi mkono, kwa sababu tozo zile tumeziweka kwamba ni adhabu kwa wakosaji. Sasa tutakaporuhusu muweze kutumia hii, nguvu nyingi itatumika kwenye kutoza kwenye makosa kuliko kudhibiti. Tozo hizi sasa itakuwa ni chanzo cha fedha kwa baraza letu liweze kupata bajeti ya uhakika ya matumizi. Sasa kuna njia nzuri zaidi, na nisingependa kutumia njia hii. Ningependa kwa kiasi kikubwa twende tudhibiti makosa ya barabarani na tuepukane na hizo tozo ambazo kwa kiasi kikubwa zinalalamikiwa. Na ninaposema neno tozo huwa linanigusa ndani ya moyo, maana mitandaoni huko wananiita bitozo. Lakini bitozo kwa njia nzuri ya maendeleo ya taifa letu, na zitaendelea kuwepo zile za kuleta maendeleo kwa taifa letu. Ndugu zangu, Wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ni siku muhimu sana kwa taifa letu. Siku hii inatakiwa kuambatana na ukaguzi wa magari na vyombo vya moto nchi nzima ili kuhakikisha vyombo hivyo vinakuwa salama kwa matumizi yetu na kulinda mazingira ya miundombinu ya barabara ambayo inatumia gharama kubwa sana katika kuijenga. Hata hivyo, nimebaini kuwa ukaguzi unaofanywa haukidhi mahitaji ya usalama wa magari na vyombo vya moto. Pengine haufanyiki inavyopaswa au kutofanyika kabisa kwa sababu mamlaka husika wakati mwingine stika zinatoka bila ukaguzi kufanywa. Na hii inasababishwa na kwamba ufanyaji wenyewe wa ukaguzi unachosha. Nilikuwa kwenye mabanda ya maonyesho pale nikakutana na mkaguzi mkuu bonge yule. Unamuona anavyolala kwenye kile kidude kinachowekwa chini ya gari na spana zake na vidude anachokonoa, anaangalia ubora wa gari. Hii imeshapitwa na wakati ya IGP. Imeshapitwa na wakati. Ni vyema sasa, kama alivyosema mwenyekiti wa baraza La usalama barabarani. Tutumie vifaa vya kisasa katika ukaguzi ili tuweze kukagua gari nyingi zaidi nchi nzima na kukusanya, kuuza stika nyingi zaidi na kukusanya fedha nyingi zaidi kutokana na mapato ya stika. Tutakavyokusanya fedha hizi, baraza litakuwa na fedha ya kutosha ya kujiendesha kama tutafanya ukaguzi ule wa kileo. Na hapa nataka niseme kumekuwa na maombi mengi kutoka sekta binafsi kutaka kushirikiana na serikali katika kufanya kazi hii, lakini maombi haya yamekuwa yakiingizwa ndani yakitolewa nje miaka yote. Naomba sasa Jeshi la Polisi, Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi, TEMESA na wengine wote, kaeni, kaeni mjadiliane, muone jinsi mtakavyofanya kazi na sekta binafsi katika kufanya ukaguzi wa magari nchi nzima, kwa sababu mkifanya na sekta binafsi tutafanya kwa uhakika. Badala ya mzigo wa kununua mitambo kunitwika mimi serikali, sekta binafsi itawekeza yenyewe, itawekeza, mtashirikiana, mtafanya ukaguzi na magari yatanunuliwa, yatakaguliwa, stika zitauzwa na fedha itakusanywa ya kutosha ili baraza letu liwe na fedha ya kujiendesha. Na mkifanya hivyo, kwanza kama nilivyosema, baraza litakuwa na fedha ya kujiendesha, lakini jingine, mkifanya kazi na sekta binafsi mtaweza kuweka mifumo inayosomana, mifumo ambayo haitalalamikiwa, lakini mifumo ambayo itapunguza sasa uhitaji wa kuajiri watu wengi kwenye kikosi hiki. Mifumo ndio itakuwa inafanya kazi badala ya kutaka tuajiri askari trafiki wengi kuweza kuenea nchi nzima. Mifumo itazungumza, kazi zitafanywa na usalama barabarani utakuwepo. Kwa hiyo mbadilike kidogo, muwe wa kisasa ili kazi zitendeke. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena niwashukuru na kuwapongeza wadau wote wa usalama barabarani kwa namna mnavyoendelea kushiriki katika kuboresha usalama barabarani nchini. Lakini pia nawashukuru wadhamini na wadau waliotusaidia kutimiza shughuli yetu hii leo. Halikadhalika nitumie maadhimisho haya kuwapa pole wafiwa wote waliopoteza wapendwa wao kwa ajili ya ajali.